Nawashukuru wahitimu wetu wa leo kwa kuchagua kusoma TIA. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa juhudi zenu kwenye masomo zilizowawezesha kufikia hapa na kusherekea mafanikio yenu leo hii. Kwa pamoja jipigeni makofi na vigelegele. Kadhalika natoa pongezi kwa management ya TIA, mkurugenzi wa kampasi hii ya Singida, wakuu wa sehemu za taaluma, waadhiri na wafanyakazi waendeshaji wa kampasi ya Singida kwa jitihada zao kubwa katika kutimiza malengo ya taasisi na hatimaye kutoa elimu yenye ufanisi. Naomba tuwapigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali haya ya leo yanahusisha wahitimu 1477 wa kampasi ya Singida, wakiwemo wanawake 812 sawa na asilimia 55 na wanaume 665 sawa na asilimia 45. Idadi hii ni sawa na asilimia 13 ya wahitimu wote 11,620 wa kampasi za Dar es Salaam, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Kigoma na Singida kwa mwaka wa masomo 2023/24. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu hawa watatunukiwa cheti cha awali ambao wapo 399, cheti wako 447, stashahada wako 443 na shahada ya kwanza wapo 188 katika fani mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wanafunzi wapya waliojiunga na kampasi ya Singida kwa mwaka wa masomo 24/25 imefikia 1276. Hata hivyo, zoezi la usajili bado linaendelea na matarajio yetu ni kufikia udahili wa wanafunzi 1600. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi hii ya udahili katika kampasi ya Singida inachangiwa na sababu kuu nne. Nazo ni kuanzishwa kwa programu ya shahada ya uzamili ambazo umezizindua leo, ubora wa elimu unaozingatia umahiri wa mafunzo kwa vitendo kama ambavyo umeshuhudia leo ulipotembelea maonesho ya wanachuo wajasiriamali. Pia kuna utaratibu wa serikali kupitia TAMISEMI kuwapangia vyuo wahitimu wa kidato cha nne sambamba na ongezeko la wanufaika wa mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhamasisha shughuli za kijamii na kukuza uhusiano na jamii zinazotuzunguka, kampasi ya Singida imeanzisha mpango mkakati wa miaka minne, yaani mwaka 2023/27 wa kuboresha somo la hisabati katika shule za sekondari hapa Singida. Mpango huu unaendeshwa na mwadhiri msaidizi Mary Kayanda. Popote alipo naomba asimame na tumpigie makofi. Asante sana Mary. Kwa sasa tunatekeleza mpango huu katika shule ya sekondari ya Mandewa. Tumeanza na shule ya sekondari ya Mandewa.
Nimesikiliza kwa umakini hotuba yako pamoja na maelezo yaliyotolewa na afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Profesa William Pallangyo, kuhusu maendeleo ya taasisi hii hususan katika utoaji wa mafunzo, tafiti na ushauri wa kitaalamu kwenye nyanja mbalimbali. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa bodi ya ushauri na uongozi wa TIA kwa kusimamia vyema utekelezaji wa malengo ya taasisi kupitia mpango mkakati wake. Ndugu mwenyekiti, naipongeza taasisi hii kwa kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa elimu, ujuzi inayowezesha wanachuo kujiajiri. Endeleeni kuzingatia kwa umakini mkubwa swala la umahiri katika mitaala yenu ili tupate wataalamu wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya ya kiuchumi. Aidha, kwa niaba yenu ninapenda nimshukuru kwa dhati kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya elimu nchini, na hapa pia ni kielelezo cha kazi zake nzuri. Hivi juzi tu nilikuwa na nyinyi katika kupokea mradi wa zaidi ya bilioni 13.5 kwa ajili ya kuimarisha chuo hiki. Dr. Samia oye! Tanzania oye! TIA oye! Ndugu mwenyekiti, nimevutiwa sana na juhudi za mhadhiri msaidizi Mary Kianda katika kuboresha somo la hisabati shule za Singida. Huu ni mfano bora wa ubunifu na mchango wa chuo hiki katika utoaji wa elimu. Ningependa Mikakati hii iendelezwe na nikuhakikishie nitashirikiana na chuo na wadau wote wa elimu katika mkoa wa Singida ili programu hii iweze kufika mbali zaidi. Na ikiwezekana tuende kwenye masomo mengine kama bookkeeping na commerce ili kuimarisha vijana wetu katika elimu ya sekondari. Hongereni sana kwa mapenzi mazuri kwa ajili ya vijana wenu. Lakini pia ni katika kufanya hivyo ndipo ambapo mnaweza mkazalisha wadau wengi ambao watakuja kujiunga na chuo hiki. Ndugu mwenyekiti, nimesikia katika taarifa ya mtendaji mkuu kwamba tutawatunuku wahitimu 1477. Hii ni faraja kubwa kwa mkoa wetu wa Singida na taasisi yetu ya elimu. Napenda kutoa wito kwa wahitimu kuwa ingawa tunamaliza sasa, tubebe mambo yote mawili, kuna kuajiriwa lakini na kujiajiri pia. Ambie kwamba elimu haina mwisho na safari ya elimu inaendelea. Popote mtakapopata fursa ya kujiendeleza zaidi, msisite kufanya hivyo. Nyinyi ni nguvu kazi ya taifa, nyinyi ni viongozi watarajiwa. Na viongozi wa sasa katika dunia inayokimbia sana, unahitaji kuwa na maarifa makubwa mno. Kwa hiyo wakati wowote jengeni tabia ya kujiendeleza zaidi ya hapa mlipofika. Na tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mtakapofika nyumbani kwa wazazi mkawe faraja. Mtakapofika nyumbani mkawe mifano ya kuigwa. Mtakapofika nyumbani basi mkalete majawabu kwa yaliyoshindikana. TIA oye! Wahitimu oye!
Naitwa Wasti Saidi Hamza, nimehitimu level ya cheti kozi ya Human Resource Management. Na furaha sana sana sana. Pia namshukuru Mungu, walimu, marafiki zangu, support yameniingia, maana unajua kwenye vyuo tunavyovisoma sisi hapa tupo wengi sana, kana kwamba hamwezi mkaajiriwa wote. Kwa hiyo ukimaliza, ukipata fursa ya kujiajiri, unajiajiri.
Nafurahi sana kwa kuhitimu. Ya imeniingia kwa kiasi kikubwa kwa sababu kwa sasa hivi tunavyoonekana ni idadi kubwa ya wanafunzi walioko hapa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi, yani mtu unaweza ukajiongeza ujuzi wowote ukafanya kazi yoyote ambayo inaweza kuingizia kipato.
Jina langu ni Elia Grey Masuke kutokea TIA Singida hapa. Nimeweza kupata maarifa ya ubunifu na ufafanuzi zaidi na kuweza kujitegemea na kuweza kujiendesha katika maisha, hasa hasa katika ngazi ya mambo ya uhasibu. Nachoambia katika maisha ya kumaliza chuo kuna changamoto nyingi, kwa sababu watu wengi wanamaliza na imagination kwamba watakuja kuajiriwa, lakini at the end of the moment unakuta mtu anashindwa kuajiriwa. Kwa hiyo asikate tamaa, wakati wa Mungu ni sahihi.
Naitwa Geaz Yeremia Simbeye. Naam, ni muhitimu kozi ya rasilimali watu, msimamizi wa rasilimali watu.
Sawa, naona leo una furaha kubwa sana.
Kabisa, kwa kweli furaha yangu ni kubwa. Safari ya miaka 3 sio rahisi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Ni safari ndefu, kwanza ukizingatia kwamba kusoma miaka 3 sio jambo dogo, linahitaji kujitoa, linahitaji muda, lakini pia linahitaji rasilimali fedha. Malengo yangu kama mnavyojua ni kujiajiri, kwa sababu ajira ni chache. Kwa hiyo hata wenzangu ambao tumehitimu nao na wasi waondoke na mtizamo huo kuliko kutegemea zaidi ajira za serikalini.